Muungano wa Kenya Kwanza sasa umeanza kampeni za kushurutisha serikali kupunguza bei ya bidhaa nchini kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
Na viongozi hao ambao wamekamilisha ziara yao ya Meru wamelaumu serikali kwa kile wamekitaja kama kutowajali Wakenya wa kawaida.
Naam, Stephen Letoo alikuwa nao, hapa taarifa yake.
Kwa siku 3 sasa, naibu rais William Ruto amekuwa akizuru eneo la Meru. Msafara wake leo ukiwafikia wenyeji wa Igembe Kaskazini na Tigania Mashariki. Ruto na muungano wa Kenya Kwanza wamepuliza firimbi ya hali ngumu ya maisha kwa Wakenya na kutaka bei ya bidhaa kupunguzwa.
Bei ya kibiriti iko chini ama imeenda juu? Bei ya chumvi imeenda chini ama iko juu? Bei ya sukari iko chini ama imeenda juu? Hawa jamaa wanatuhadaa, ni lazima tuwafurushe tarehe 9 mwezi wa 8.
Na ndio tunasema kama Kenya Kwanza, ajenda yetu priority number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing ili kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya.
Ruto amesema hali ya uchumi nchini ipo kwenye njia panda, akidokeza kuwa hatari kwa msingi wa taifa.
There is a debt crisis in Kenya. Even our development partners are concerned about the debt crisis in Kenya.
Vile nchi iko sasa, bei ya chakula mwananchi wa kawaida hawezi, bei ya mafuta ndiyo hiyo, bei ya mbolea mkulima wa kawaida hawezi.
Muungano wa Kenya Kwanza sasa wanawataka Wakenya kuwapigia kura ili kurekebisha hali ya uchumi nchini.
Right now as we speak, the public debt in this country is about 100% of the GDP. The public debt in our country is more than 11 trillion shillings.
Listen to the cry of Kenyans. Kenyans are not crying just about the cost of living, the cost of food prices, the cost of fuel.
Mheshimiwa Rais, Kenyans do not expect you to be wasting public time in planning your succession when the livelihood of the Kenyan people is in peril.
Shughuli za Wameru atashughulikia, na shughuli ya kwanza ni mambo ya uchumi, bei ya kahawa.
Vinara wa Kenya Kwanza wamemwelekezea mijeledi ya kisiasa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile wamekitaja kwamba kuongeza mzigo kwa Wakenya kupitia ushuru na madeni ya kimataifa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Miathene, eneo bunge la Tigania Mashariki, kaunti ya Meru.